Ni wangu. Achana hizo habari mwanangu, hizo hasira zako achana nazo. Aliyotokea ameshatokea. Shatokea. Kama vipi kwa mama mwanangu, mambo mengine yaendelee au vipi?
Maisha mengine hayawezi kuendelea kama damu ya mtu haijamwagika. Lazima nimwage damu ya mtu ndio maisha mengine yaendelee.
Ngumu kuelewa mwanangu. Hiyo mitikati yako utakuja kuleta mazingira mengine magumu unajua. Achana hizo habari. Achana hizo habari mwanangu.
Acha iwe hivyo, lakini sitokubali. Lazima niwafundishe watoto adabu.
Sema nini? Yule mtoto vipi mwanangu?
Yaani kuhusu mchumba ndo sielewi kabisa.
Oa niambie nini? Mshahara nini uhakika? Au vipi?
Shangazi, kwani hana haki ya kuishi kama watu wengine? Hivi unajua kama tunamkosea sana shangazi?
Sawa jamani. Inapaswa kuzuia. Sasa utalia mpaka lini?
Shangazi, kwani hana haki ya kuishi kama watu wengine? Hivi unajua kama tunamkosea sana shangazi?
Pablo. Bro. Oya waje. Uhakika.
Shwari.
Sema nini? Kwa na mtu mbadi aliyekutengua kinamna gani hapo juu.
Sema huyo mtu sitaki kumsikia kabisa. Yaani sihitaji hata kumuona.
Sema nikwambie kitu bro. Mnafeli wanangu. Mnaingia mazingira sio mazingira yenu.
Kwa hiyo ndo wakutuma uje uniambie hivyo, si ndio?
Hamna hajatuma. Nasema nini bro? Tumia hata wazifa wako bro. Chukua yule mshikaji namna gani mpeleke maeneo ya juu uhakika. Sisi tushamchoka pale kijiweni anazingua kinoma mwanangu pia. Ana tatizo ambazo hatuzielewi kabisa bro.
Hivi unajua kwamba sheria ipo na kila kitu kinaenda kwa sheria?
Ah. Sema nini wewe umenogewa mwanangu? Wewe umenogewa.
Sawa. Samahani, sikujua kama utakuwepo hapa hivi. Samahani kwa hilo. Unajua nilikuwa nafanya mazoezi kwa maana daktari alisisitiza hivyo. Sawa. Usiniambie kama ni yeye.
Dhahir, hivi unajua kwamba alipaswa kuishi kwa sababu hana dhambi yoyote Dhahir. Dhahir, kitu ninachojiuliza mpaka sasa ni kwa nini anateseka?
Unajuaje kama anateseka? Hapo unakuwa unamkufuru Mungu Sara. Angalia kauli zako.
Tatizo bado anaishi.
Anaishi. Sawa.
Japo hukustahili adhabu hii, ila hukustahili kuzaliwa, na mpaka nimwage damu zao chini ndio zikufanye wewe kuwa huru, si ndio? Basi ishi kwenye ahadi yangu. Unajaa.
Nasikia kwamba mwanangu bado anaishi. Je, kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Kwa nini usingemuuliza vizuri huyo aliyekwambia?
Usishikilie kama ni kipindi kile ulivyonitenda vile. Sasa hivi ni tofauti kabisa. Na kama nikigundua mwanangu yu hai, nitakachokufanya ulimwengu wote utashangaa.
Nashukuru kwamba una kumbukumbu.